Naam, karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata moja kwa moja kutoka kule Mulembe Nation, Bungoma County, ambako wananchi wameamua hakuna kulala, wanaendelea kujitayarisha sasa hivi mpaka nyakati za usiku ili kumpokelea Edwin Sifuna pamoja na timu ya Linda Mwananchi ambao watakuwa na mkutano mkubwa wa kisiasa kule Bungoma County kesho tarehe 26 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2026. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na matayarisho ambayo yanaendelea kufanywa sasa hivi, sherehe ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi nyakati za usiku, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, timu ya Linda Mwananchi hatimaye imekamilisha ziara zake za kisiasa za Linda Mwananchi Rallies kwa siku ya kwanza kule Trans Nzoia County. Ni homecoming ambayo imepangwa ya kufanyika katika counties mbili kule Mulembe Nation. Ilikuwa ifanyike Trans Nzoia County na kesho itakuwa ni Bungoma County. Itakuwa ndio siku ya pili hii weekendi ambapo timu ya Linda Mwananchi iko kule Mulembe Nation. Na watazamaji wangu, kwa kweli siku ya leo ndio tumeweza kushuhudia vile ambavyo Edwin Sifuna ndio kingpin wa Mulembe Nation. Hakuna mwingine sasa hivi, na kina Musalia Mudavadi, kina Wetangula wanastahili kumwambia William Samoei Ruto ya kwamba hii imeenda. Hapa upande wa Mulembe Nation, hapa Luhya Nation, kuuza UDA watazamaji wangu itakuwa ni vigumu, kwa sababu ukiangalia vile ambavyo maelfu ya wananchi wamejitokeza kule upande wa Trans Nzoia County siku ya leo na vile ambavyo kesho watajitokeza kwa wingi kule Bungoma, ni ishara kabisa ground imeenda, mambo ni one term na Edwin Sifuna ndio kusema sasa hivi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Musalia Mudavadi akizungumza siku ya leo baada ya Edwin Sifuna pamoja na viongozi wengine wa Linda Mwananchi kufika kule Trans Nzoia County, ambako kwa kweli vile ambavyo wameweza kupokelewa ni jambo ambalo limeanza kuleta wasiwasi kwa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kutoka kule Mulembe Nation. Watamwambia nini William Samoei Ruto kwamba ground iko na yeye, ili hali unaona sasa hivi Sifuna amekuja ku take over. Sifuna amemalizana na UDA, amemalizana na ODM na chama kingine chochote cha kisiasa ambacho kilikuwa kinasikika pale upande wa Mulembe Nation sasa hivi kinaonekana ni kama hakina maana mbele ya timu ya Linda Mwananchi. Kabla sija kuwekea video kutoka kwa Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ningependa kukuomba tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia ulike, share na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Iko confused, wako confused. Ni kama moto ya newspaper, ya gazeti, inawaka haraka alafu inazima tena haraka. Hii mambo mulugurigada ndamanyarigada sasa itakwisha haraka sana. Kwa hivyo tusimame imara, tuungane na chama ni UDA ambacho ni chama cha Mheshimiwa William Ruto, na tunafanya kazi na broad based kwa sababu kuna wale ambao walikuwa kwa ODM wamekuja, tunafanya nao kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi na imani kwamba kura ya 2027 Mheshimiwa William Ruto atashinda bila shida. Tutafanya campaign na tunaomba kura zenu na tunaomba mtusaidie. Akishapata, tukimaliza tu kura, na yeye yuko kwa muhula wake wa pili, na sasa sisi tunaanza safari ya kuhakikisha kwamba baada ya yeye sasa mtu kijana wa huku naye apate nafasi ya kuongoza taifa letu. Kumehala, kumehala, kuragenda hala. Sasa tunaelekea 2027, Tarehe 10 August kuna uchaguzi ambao utafanyika wa kitaifa katika Kenya hii. Nataka munisikize vizuri kwa sababu tangu mwaka wa 1963 taifa la Kenya limedumisha demokrasia. Kila miaka 5 tumewahi kufanya uchaguzi na tutafanya uchaguzi ambao unakuja kwa njia ya halali, kwa njia ya amani, kwa njia ya kuhakikisha kwamba demokrasia inadumu katika taifa letu. Mimi nasema hivyo kwa sababu kuna wengine wanajaribu kudanganya na porojo na kujaribu kusema kwamba kutakuwa na shida. Hii ni mtindo wao kila mara wakati tukikaribia uchaguzi. Mimi nasema kwamba we shall have free and fair elections in Kenya in August 2027. Kuchagua kutoka kule mashinani hadi kwa cheo cha rais. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut, hakuna njia ya mkato. Ni lazima tuheshimu katiba, na katiba inasema tuwe na uchaguzi na utafanyika. Yule ambaye atakuwa tunataka ashinde kwa njia ya halali na apitie kwa debe. Na ndio kwa sababu mimi nasimama hapa nikiwaambia I am confident kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto atashinda, na atashinda kihalali, na atashinda kupitia kwa debe, na itakuwa kura ya mwananchi wa Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanaeneza porojo kwamba hii itakuwa tofauti, wawache uongo. We have only one constitution, and that constitution guarantees the right to vote. Jambo la pili, Mheshimiwa William Ruto alipochukua
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa waziri Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ambaye aliweza kuvunja chama chake cha kisiasa na kujiunga rasmi na UDA, chama ambacho aliingia nacho ndani ya broad based government, chama cha ANC. Sasa hivi hakipo tena, na unaona mwenzake wa Ford Kenya, Moses Masika Wetangula, yeye hakuwahi vunja chama chake licha na shinikizo kubwa ya kwamba avunje chama chake na kujiunga na UDA, hajawahi kufanya hivyo. Lakini sasa unaona yule ambaye amebaki bila chama, yule ambaye hana hata supporter pale ground hawakusimama naye kama vile ambavyo walisimama naye 2022 ni huyu Musalia Mudavadi. Hana chama, ANC ilivunjwa, ilikuwa folded na akajiunga rasmi na UDA. Sasa mambo yameanza kuchemka. Vindu vichenjanga, watazamaji wangu, Mulembe Nation imeenda. Sifuna ametake over, Sifuna amemalizana na vyama vingine vyote. Hata sasa hivi Ford Kenya naona ya kwamba tunapoelekea pale mwaka wa 2027, at the end of the day kuna uwezekano ya kwamba huyu Musalia Mudavadi huenda akajiunga na timu ya kina Edwin Sifuna, kwa sababu alikuwa na sababu zake kukataa kufold chama cha Ford Kenya. Kwa nini hakufold na kujiunga na UDA? Kwa sababu aliona pale mbele huenda mambo yakakuwa magumu na mtu asipojipanga atakuja kujipata taabani. Sasa wakati umefika na 2027, watazamaji wangu, tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Kwanza kesho tunataka tujue kule Bungoma County, je, mambo ni one term? Sisi ndio Sifuna ama ground kunasema vipi? Na komea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Mulembe Nation, ambapo unaona Sifuna ameingia ku take over. Sifuna amekuja kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga, na yeye ndio kusema sasa hivi sio pale Mulembe Nation peke yake, mpaka kule Luo Nyanza unaona mpaka masaibu ambayo amekuwa akikumbana nayo, kwa sababu wanahisi ya kwamba Edwin Sifuna ni tishio kwao, mpaka wanamtumia goons. Akienda Kisii anatumiwa goons, akienda Kisumu anavamiwa na goons, kwa sababu wanajua huyu wakimpatia nafasi basi atakuwa amemalizana na viongozi wale wengine wote, kama tu vile ambavyo amemalizana na ODM sasa hivi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, itakuwa ni hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.